Mzee wa Mikito Nunu.
Nyamwenga, Hope for R. What is this?
HOLLY STAR.
HOLLY STAR.
Yeah.
Bwana HOLLY STAR, kwanza sidhani kama kuna umewahi kueleza sehemu maana yake ni nini?
HOLLY STAR ni nyota takatifu.
Hii ni takatifu, nilitegemea utakuwa unaimba gospel.
Yeah, uwezo wa kuimba gospel upo, lakini wengi wanaimba gospel lakini hawamaanishi. Unajua ni wachache wanaomaanisha, na kuna wengine wanaimba bongo flava lakini mioyo yao iko safi kama mimi. So kuimba gospel sio utakatifu. Kuimba gospel ni biashara, japokuwa vile vile ni kumsifia Mungu na kumtukuza Mungu, lakini unaweza kuwa unaimba nyimbo za dunia lakini moyoni mwako unakuwa unamsifu Mungu na kumtukuza Mungu.
HOLLY STAR maana yake lilitoka wapi, historia yake jina hili?
Ya hilo star nilijipa mimi mwenyewe, ila nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anapenda kuniita Holy Wiz, unajua?
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu alikuwa anafananisha na Wiz Khalifa, you know? Alikuwa anafananisha na Wiz Khalifa, so alikuwa anapenda kuniita Holy Wiz. Lakini nikatoa ile Wiz kwa sababu anatumia artist wengi, nikaweka star, kwa hiyo ikawa HOLLY STAR, nyota takatifu.
Wewe unatoka kwenye familia aina gani?
Natoka kwenye familia ya watoto wawili. Ya baba, mama na watoto wawili. Mimi nikiwa kama mtoto wa kwanza.
Mdogo wako anafanya mishe gani?
Mdogo wangu ni mfanya biashara. Ya, amemaliza shule, sasa ni mfanya biashara.
Yuko wapi?
Yuko Mbeya.
Na maza yuko wapi? Yaani familia nzima iko wapi? Baba, mama?
Ya, mamangu yuko Mbeya, babangu yuko Sumbawanga kikazi. Ya.
Na mbanga zote ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao kipindi kile na Sister Fei, wazazi walikuwa wanazishuhudia?
Unajua babangu sio mtu wa mitandao sana, hata mama sio mtu wa mitandao sana, japokuwa walikuwa wanaambiwa ambiwa.
Hawajai kuonyeshwa?
I think walionyeshwa. Ya, lakini kwa kuwa mimi ni mtu mzima, unajua. Ya, mimi ni mtu mzima. So na wenyewe wanajua kabisa kwamba ninachokifanya ni kwa akili zangu timamu, unajua. Japokuwa kwa upande mwingine ilikuwa inawafanya wasiwe poa, lakini nishakuwa mtu mzima na maamuzi yangu, so waliniacha nifanye ninavyojua.
Hawakuwahi kukupigia simu labda kukuita muonane, kuuliza uliza maswali, bana hii mbanga ikoje mwanetu?
Ya, waliniuliza. Ya.
Ikawaje? Unakumbuka mkasa gani ambao unaona labda maza alikuja juu sana au mshua?
No, maza hajawahi kunijia juu, ila anti yangu alinijia juu, nikamuelekeza, nikamwambia unajua siku hizi age ni kama namba tu, unajua. Ya, so kipenda choroo hula nyama mbichi, alafu mtu akipenda amependa, unajua. Na mtu anaweza kapenda mtu yote, ndio maana ukuta kuna wazee wanaishi na watoto wadogo, yote ni mapenzi, unajua. Ya, so katika swala la mahusiano sio swala la kujaji sana kuhusu umri, maybe kwenye tabia nini vitu kama hivyo. Ila kama mtu amekuzidi umri na tabia zake na zako zinaendana, basi mnaweza mkawa wote
Unafikiri ni wakati gani sahihi wazazi wanapaswa kuendelea kumsimamia kijana, hususan kama wewe ambaye kila mtu anakuangalia nchini?
kama bado anakaa kwao. Ya, kijana hata ukiwa na miaka 10, lakini kama umetoka kwenu unajitegemea, basi hata kama mzazi atakuwa anakupinga baadhi ya vitu fulani, atakuwa anakupinga ili usipotee. Lakini kikawaida ukishafikisha miaka 18 tayari wewe ni mtu mzima, unatakiwa uondoke nyumbani ufanye vitu vyako. Mimi nimeondoka nyumbani nikiwa na miaka 16, unajua. Yaani nimeanza kujitegemea mimi mwenyewe nikiwa na miaka 16. Na katika kitu ambacho sipendi katika maisha yangu ni ile kuzeekea nyumbani au kuja kushuka, why umri umeenda afu nipo nyumbani. Ni kitu ambacho sijui, yani sipendi katika maisha yangu.
Ilikuwaje ukaondoka nyumbani ukiwa na miaka 16?
Bo, mimi familia yangu walikuwa wanapenda nisome. Ya, walikuwa wanapenda nisome, pengine nije kuwa mfano katika familia, lakini kila kitu ni kipaji. Ya, sio tu wanaoenda shule kwamba watafaulu. Mimi nikaona shuleni kweli nilikuwa sina akili. Nilikuwa sina akili. So mwenyewe nikajitambua, nikaona hapa napoteza tu gharama za wazazi, bora tu niachane na shule. Baada ya kufeli, nikaona bora tu niachane na shule niendelee kufanya mambo mengine.
Ulifanya darasa ngapi?
Form 4 mimi nilipata 0, nilipata 0, nilipata D moja ya Kiswahili.
Ulipata division gani?
Yeah, ila kiujumla ni 0 yani. Yeah, nilipata 0. Kwa baada ya kupata 0 nikaona Wakataka kunirudisha tena shule, nikaona no, umri unazidi kwenda, alafu ninachoenda kukifanya shuleni sioni, unajua. Yeah, mwisho wa siku nisije nikawa naenda tu kuwasindikiza wenzangu hivyo, nikaona bora tu niingie zangu mtaani nifanye nini, nifanye vitu vyangu.
Watu walikusema vibaya ama wewe ulijisikiaje binafsi? Yaani ulijiona katika wakati gani?
Da, mi kwangu mimi nilijisikia kawaida kwa sababu tokea nimeanza kusoma sijawahi kufaulu, unajua. So nilichukulia kawaida na sikuumia sana kupata zero kwa sababu ninachoamini mimi maisha yapo sehemu moja. Kuna wengi wamefanikiwa bila shule, unajua. So na waga kuna kipindi nilisikia kuna mwanafunzi alipata zero akaenda alipata division 2 akaenda kujinyonga. Sijui 3 akaenda kujinyonga. Kwangu mimi nikipata kama hiyo 3, yani naweza nikafanya sherehe yani Mbeya nzima ile, yani ile Mbeya nzima, yani sio mtaani kwetu, Mbeya nzima nafanya sherehe. Umeona? Kwa sababu ni kitu ambacho ni kizuri, lakini hata unapopata kitu kibaya Mungu anasema shukuru, usihuzunike, usikasirike, kwa sababu Mungu ana makusudi yake pale anapokupa zero afu mwingine anampa 1, anakuwa amefanyaje? Anakuwa amepanga yeye. Lakini mzazi wangu alitaka kunifungulia biashara nikiwa pale pale nyumbani, maana mimi mamangu alikuwa ananipenda, alikuwa hataki niondoke nyumbani. Nikaja nikaona so takuwa nakaa nyumbani alafu nikitegemea wazazi, unajua inakuwa ni kitu ambacho sio, kama ni msaada niliopewa unatosha, unajua. So acha nijaribu sehemu nyingine, nijaribu, nikishindwa kabisa nitarudi wapi? Nitarudi home. So nikatoka zangu mimi nyumbani, napo kwa kutoroka nyumbani, nitoka zangu nyumbani nikaenda zangu kutafuta life. Ndio mpaka sasa hivi naona hivi. Na hapa nilipo mpaka sasa hivi sitegemei mzazi wangu yoyote. Umeona? Sitegemei mzazi wangu yoyote, mimi naishi kwa kutafuta mimi mwenyewe.
Wazazi hawakutafuta?
Ya wazazi wananitafuta, tunawasiliana nao vizuri. Ila kuna ile, unajua kuna ile mtu unakuwa ushazoea kulelewa na wazazi eh? Ya baba naomba hela nguo za sikukuu, mama naomba hela nikanyoe, vitu kama hivyo mimi niliachaga muda sana yani. Yeah.
Sasa mikononi kwa Sister Fey ulidondokaje? Ilikuwaje yani? Au ndio ilikuwa penzi lako la kwanza ukiwa kijana?
No. Unajua mimi nilivyokuwa kijana nimepitia foolish age, unajua? Nimepitia foolish age, so nimekuwa na mahusiano mengi, lakini yale ya ujana, unajua. Lakini katika mahusiano ambayo yalinifanya mimi nikajua maisha ni nini, ni yale mahusiano yangu mimi na huyo mtu. Ya yalinifanya nikajua kuishi na mwanamke.
Umesema ulikuwa na mahusiano na watu wengi. Umewahi kuwa na mahusiano kwa kiwango gani?
Da, kaka nimekuwa na mahusiano na watu wengi sana.
Na kwa nini yalikuwa yadumu?
Naweza nikasema kwamba ni ujana, unajua vijana, afu hasa vijana wa kiume tuna tamaa. Ya so kuna hata mwenyewe kuna enzi zako yani ulikuwa ya ulikuwa haushikiki yani, unajua. Ya so ni mambo ya kawaida kwa vijana. Nilikuwa na wanawake wengi hata 300 sijui wanafika, unajua. Lakini
Unamzidi Mswati?
mimi kaka yani kwa Tanzania nzima labda wapo, ila mimi nilikuwa ni tusiongee sana. Ya hivyo.
Umesema yalikufundisha mahusiano na Sister Fey yalikufundisha kuishi na mwanamke na kukua na kukomaa.
Ya.
Kitu gani ulijifunza?
Unajua kitu cha kwanza tulichoambiwa binadamu, hasa sisi wanaume, tumeumbiwa jicho la nje. Umeona? Unaweza ukawa na mwanamke lakini bado una tamaa tamaa za huku na huku. Umeona? So ni mwanamke ambaye alinifanya tuseme alinidhibiti kutamani tamani nje, unajua. Ya pia alinifundisha maisha ni nini. Unajua kuoa sio kitu cha mchezo, unajua. Kuoa sio kitu cha mchezo. Alafu ukija kwenye swala zima la ndoa, ukiachana na maisha, swala zima la ndoa linahitaji uvumilivu. So ukikuta mtu amekaa kwenye ndoa hata na miaka 10, miaka 5, muheshimu sana. Umeona? Kwa sababu ndoa ina mambo mengi, nje watu wanachekeana lakini ndani wanajua wenyewe, unajua. So ndoa kama ndoa, ndoa ina mambo mengi sana. So
Ulikuwa na umri gani pale?
nilipokuwa na huyo mtu, nilikuwa na miaka 20.
Sasa hizo una miaka mingapi?
Sasa na miaka 23.
Miaka 23 lakini ni kama mwaka mmoja umepita saizi.
Yeah.
Alafu miaka 20
Miaka miwili imepita.
miaka miwili imepita.
Yeah.
Ndoa ina mambo mengi. Mambo gani hayo mengi?
Kwa kawaida watu mkishazoeana mnaanza kuishi kimazoea. Unajua? Ya cha kwanza lazima muishi kwa mazoea, hata yale mambo yaliyowafanya mkutane mara ya kwanza yanapungua.
Nyinyi mlikutana wapi?
Mtandaoni.
Mtandaoni?
Yeah.
Nani alimwanza mwenzake, wewe yeye?
Mimi nilianza kama ile kujaribu bahati nasibu, mwisho wa siku nikajaribu ikawa poa.
Poa. Ulikuwa na provide au yeye ndo alikuwa na provide mahitaji?
Kwa kipindi kile yeye ndio alikuwa ana provide.
Kwa nini? Ilikuwa ni kipindi gani wakati unakutana naye?
No,
Ulikuwa ndo umetoka home au ulikuwaje kwenye mishemishe yako?
yalikuwa kwenye mishemishe zangu. Mimi sikutoka huko moja kwa moja nikaenda kwa Fei. No, mimi nimetoka nimeaso sana mimi. Umeona? Nimekaa getoni. Yaani vitu kama hivyo, umeona? So nilikuwa kwenye harakati zangu, lakini unapokutana na mwanamke ambaye amekuzidi umri, amekuzidi uwezo, hauwezi ukasema kwamba ndio umwekee kwa kila kitu. No, sometimes naye anafanyaje? Anakubeba, mpenzi wangu kwa kitu fulani hivi, anakusave vitu kama hivyo.
Wewe ulipa shilingi ngapi mahali?
Mahali hiyo siri.
Na kwa nini ulienda kufanyia harusi kwao na sio kwenu? Au kupeleka kwenu? Lakini wazazi wako hawakuhusika.
Wazazi wangu hawakuhusika, umeona? Harusi tulifanyia hapa, alikuja dada yangu. Umeona? Tulifanyia hapa da. Maana unajua harusi ya Kiislamu haina mambo mengi.
Kwa nini wazazi wako hawakuhusika wala ikawa kwake yeye kila kitu?
Kwenye gharama za harusi.
Hata kuonekana wala nini? Hata kuonekana kwenye harusi.
Alikuja dada yangu. Lakini kwenye harusi kama harusi walio tu support sana ni watu wetu wa karibu. Umeona? Watu wetu wa karibu.
Wewe ulibadili dini.
Yeah, nilibadili.
Unaendelea vile vile. Fahimu ulikuwa unafahamika. Fahimu, sijakosea.
Yeah, Fahimu. Yeah, nilibadili dini, nilikuwa naitwa Fahimu.
Ikawaje?
Mtangazaji. Nilirudi kwenye dini yangu kwa sababu niliyomfuata kwenye dini yake hakuweza kunitendea haki, unajua.
Alikukosea kitu gani?
Sasa mambo mengine siwezi nikaongea, ila binadamu tunakoseana, binadamu tunasameheana, na nahisi kabisa kwamba makosa yakishapita na kuwa yashapita. Ndio maana mpaka sasa hivi hatuna tatizo lolote mimi na yeye.
Sister Fei ana watoto watu wazima, wengine wanakaribiana na wewe umri. Uliwahi kuonana na watoto wake?
Ya watoto wake nishaikuona nao. Ya nimeona nao, nimekaa nao, na hata Mlimani City nilikuwa nawapeleka muda mwingine. Watoto wake wote nimewazidi. Bro, mimi ni mkubwa ila sema mwili, unajua? Ya mimi ni mkubwa ila sema mwili.
Sasa walikuwa wanakuchukuliaje?
Like ya baba. Yeah.
Ina heshima kabisa ile nini, unaona da. Maana huyu kama tunalingana naye labda brother yetu au nini.
No. Na sio watoto wake peke yake, hadi wadogo zake walikuwa wananisalimia, walikuwa wananiheshimu hivyo. Unajua mtu akishakuwa kichwa cha familia hata kama ana miaka 3, basi nyinyi wenye miaka 20 lazima mfanyaje? Mumheshimu. Alafu umri sio tatizo, tatizo ni akili. Unajua mtu unaweza kuwa na umri mkubwa lakini hauna akili, lakini kuna mtu anaweza kuwa na umri mdogo lakini genius, unajua? Yeah.
Ulikuwa unasema alikuwa akutendei haki. Saa nyingine alikuwa anakupiga nini?
No. Hajawahi nipiga. Hajawahi nipiga, ila mambo tu ya kawaida ambayo yalitokea. Of course hamna binadamu asiokoseana.
Alichepuka.
No, hakuchepuka.
Wewe ulichepuka.
I swear sijaichepuka mimi. Yeah, sijai.
Ila yeye tusimtuhumu. Hayupo hapa.
Yeah, of course hayupo, ila hajawahi chepuka. Yani ni mambo ya kawaida tu, mambo ya kibinadamu. Alafu sio vizuri sana kuongea mambo kama hayo kwa watu.
Tuzungumze issue zingine ambazo unafanya. Wewe unachora tattoo. Ni mastaa gani umejifunzia wapi kwanza kuchora tattoo?
Ya mimi tokea shuleni mimi nachora. Nachora ramani za nyumba, nachora tattoo, nachora watu hivyo. Umeona? So Ndio maana nakwambia tokea nilivyoondoka nyumbani, tuseme maisha ndio yalinifanya mimi nikajua kipaji changu, unajua. Yaani nilikuwa na kipaji cha kuchora tokea muda, napo nilikuwa naendelea nacho japokuwa ni ile tuseme bonus, unajua. Ya, lakini mimi nafanya mziki pamoja na comedian pamoja na movie, lakini kwa ukweli ni kwamba kazi yangu ya tattoo ndio inayoniweka mjini. Umeona? Ya, nachora tattoo, watu wengi ni machora. Jabulanti, photographic wa Harmonize, unajua. Ya, mabodyguard wote wa Harmonize wenye tattoo wote nimewachora mimi. Umeona? Romy Jones nimemchora mimi. Umeona, kwa tattoo nimemchora. Ya, nani mwingine? Kwa mastaa sio wengi sana, ila wengi ni watu wa kawaida. Ya. Kwa wanawake, kwa mastaa, kwa wanawake sijachora star yote wa kike. Wanawake wa kawaida wengi nawachora.
Tattoo moja inagharimu shilingi ngapi?
Hasa kwenye tattoo inategemeana. Ya, kwenye tattoo inategemeana. Sometime huwa natoa ofa, nikijisikia hii tattoo nataka kuichora, alafu hakuna mtu wa kuchora, huwa natoa ofa kwa watu wangu wale wateja wangu. Naweza nikamchora hata bure, ila nagharamia vifaa tu. Ya, na tattoo kama tattoo mimi naweza kuchora kwa shilingi 50,000. Jina, umeona? Zipo tattoo hadi za 500,000. Kuna za sura za watu, umeona, vitu kama hivyo. Vipo vitu vingi tu vya kuzingatia kwenye tattoo.
Na hizi tattoo unakuta mnaangalia rangi au mtu mwingine tattoo mwili wake ni mweusi afu tattoo unajua zinakuwa nyeusi nyeusi, ili ionekane unafanyaje?
Ya, kabla hujamchora mtu unaangalia rangi yake. Tattoos na wino wa tattoo una rangi mwingi, una rangi nyingi. Mtu rangi yake ukaona kabisa hii ni nyeusi sana, lazima nawe utumie rangi nini? Nyeusi. Unapomwona huyu ni mweupe sana, kwamba ukichora kitu unajua rangi na yenyewe ikizidi inakuwa sio. So unaweza ukamix wino ikaja rangi fulani hivi ambayo ukichora inakaa poa.
Na wakina dada wanachora tattoo sehemu ambazo unakuta ni za siri sana na za faragha. Hii inakuwaje mara nyingi situation kwenye uchoraji?
Of course wadada wengi wanakuja na wapenzi wao. Unajua? Ya, mtu anakuja na mpenzi wake, anaweza akanisimamia, akamsimamia mpenzi wake na mchora, anamaliza, then wanaondoka. Sometimes wadada wenyewe wanakuja peke yao, hivyo hivyo tunawachora. Unajua? Ya, tunawachora, wanafanyaje, wanaondoka. Ila siamini sana katika swala zima la mitego, unajua. Ya, tunashawishika, lakini unapomtamani mteja kimapenzi tayari unakuwa ushatengeneza uadui, unajua. Mara nyingi baada ya mahusiano ni uadui. So atashindwa kukuletea hata wateja wengine unapomtamani, mwisho wa siku ukaambia tufanye hivi. Mwisho wa siku anakuwa na mteja mwingine, anakuwa anamuonea wivu kwamba nikimpeleka kwa mtu fulani atafanya hivi. So tunaishia tu kula kwa macho. Tunachora, wanaondoka.
Mfano umechora tattoo, inawezekana kuifuta?
Ya, tattoo inawezekana. Kuna zile tattoo unachora mtu za, wengine wanatumia piko, unachora tu. Sometimes unakuta mtu anataka ende photoshoot kwa ajili ya kumbukumbu. Anachora, anaenda kupiga picha, akimaliza hapo tattoo baada ya siku 3 inafutika. Na kuna zile ambazo mtu unachora kama hii hapa ya kwangu, hii haifutiki, ila kuna mashine za kufutia. So zamani walikuwa wanatumia pasi kufuta tattoo ambayo haifutiki. Sasa hizi hawatumii pasi, kuna mashine zipo ya tattoo inafuta tattoo. So unaweza ukaenda, wanafanyaje? Wanaiondoa hii, unabaki vizuri tu. Na pengine unaweza kuwa umechora jina la mpenzi wako au mtu ambaye tayari ushaacha naye mahusiano, unataka kufuta tattoo, huwa si pale tunalikava. Kama umechora jina, tuseme unaweza kuwa umechora Sister Fei, pale unalikava pale, unaweka ua au kitu chochote cha kufanya cha kuvutia kuziba pale. Au unakuta mtu ana kovu, so ile kovu linakuwa anakuwa halipendi. So anakuja katika ile kovu, tunaangalia kitu gani tukichore pale ili iwe urembo.
Wewe uliweka nini pale ulivyokuwa umeandika Sister Fei?
Hapa nilichora karata na ua fulani hivi. Yeah.
Hii ilikuwa ni Sister Fei. Ulibadilisha ukachora nini?
Nilibadilisha nikachora Pendo.
Pendo ni nani?
Pendo naye mpenzi wangu, ila naye nishaachana naye, naye na mpango wa kubadilisha hapa. Nikipata mwingine nabadilisha naye.
Kuna maumivu yoyote wakati wa kuchora tattoo?
Maumivu ni ya kawaida sana, sio kusema kwamba maumivu ya kutisha, ila sema watu ndio wanachohisi kwamba ni maumivu makali. Ila japo kuwa kuna sindano za ganzi, ila kwa watu wote niliowachora mimi sijai kusikia mtu akilalamika kwamba ni maumivu makali. Japokuwa wengi wanaamini kwamba akinywa pombe ndio hawasikii maumivu, lakini mimi siamini kitu kama hicho, unajua? Ya wengi wanaokuja kuchora mimi nawaambia pombe sio, unajua? Ya so mtu anakuwa yeye kama yeye na mchora, akiamua kunywa pombe atakunywa, akiamua kuchora hivi, ila maumivu hakuna.
Wewe unachoma sindano za ganzi?
Yeah, sometimes mtu akihitaji kama anahisi itakuwa inauma sana huwa anamchoma.
Alama au kovu?
No, haiachi.
Hata kama umeichora kwa kutoboa, mnatoboa lakini
Mimi natumia mashine. Ya, natumia mashine. Ya hii hapa gani? Hii mashine inatumia umeme.
haitoboi. Hii mashine haitoboi au inafanyaje?
Hii inatoboa lakini inapita kama peni. Unajua? Yeah. Hii inapita kama peni. Unashika tu hivi unaandika. Unajua? Ya tofauti na zamani mtu anachukua sindano like that. Umeona? Anakuwa anachukua anaweka kwenye wino anatoboa, anachukua anaweka kwenye wino anatoboa, anatoboa. So hii hapa haitoboi ila inapita kama peni. Na hii hapa mtu akitumia sindano anaweza akatumia hata saa moja. Hii hapa mtu akitumia robo saa, akitumia nusu saa basi mkono wake ni mzito, unajua. Hii hapa hata robo saa unaweza usimalize kwa umemaliza kufanyaje? Kumchora mtu amekuwa poa, amekuwa fresh.
Jambo useme kwa Kiingereza mbuzi kagoma kwenda, unasemaje?
The goat as the goat as don't to go.
Mzee wa Mikito nunu.